Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ama baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema mtume wake Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, dada zangu, mama zangu, baba zangu, wazee wangu, anko zangu, wajomba wangu wote, pale popote upo utapatana na hii video. Tafadhali nawaomba kwa njia ya Mwenyezi Mungu, like, share, comment and also subscribe my channel called Gaddafi YouTube TV. Subscribe my channel called Gaddafi YouTube TV. Jiunge na channel yangu inaitwa Gaddafi YouTube TV. So unaweza pata watu wengi wana view. Tafadhali let do it. Tafadhali let do it, tufike watu 1000 subscriber. Tafadhali tufike 1000 people who subscribe my channel, 1000 only. Wale ambao umejiunga na channel yangu tupate watu 1000. Unajiunga na channel yangu, nifuate followers, wafuasi 1000 tafadhali. Haya, topic ya leo nimekuletea hiyo picha unaona hapo, imeandikwa na English. Huyu mzee na gani watu memjua, wale ambao unaangalia movie ya vita, anasema jina yake ni Van Damme. Van Damme watu najua Van Damme. Van Damme anasema wakati aliingia Uislamu amepoteza job yake, na pia hakuna job yote imepewa kama director yoyote, au amepoteza pia marafiki, lakini kitu anafurahia ni ameweka right choice ambayo ameingia kwa dini ya Uislamu. And in short, Van Damme alisilimu. Wakati alisilimu alipoteza vitu nyingi sana. Unajua ukisilimu, watu wote ambao wanasilimu iko vitu nyingi wanapoteza. Wanapoteza wazazi, si wanapoteza wamekufa wazazi, hawana rafiki nao mzuri, marafiki wenyewe wanawaepa, mabibi saa ingine wanawaepa, na kazi pia saa ingine wanavutwa makazi, wengine pia wanadai kuandikwa makazi tena. Hizo ndo changamoto ambayo wale ambao wanasilimu wanaingia kwa dini ya Islamu wanapata. So huyu ni mtu ambayo ni ameact movie nyingi, Van Damme inajulikana, amekuwa mtu wa kusimamia mavitu nyingi. Sasa hii sasa bila alisilimu watu watamtenga, kazi wataki kumpea kama kawaida alikuwa Mkristo, ambayo ni hizo vitu ambao wanatendeka hapa duniani. So Van Damme usijali, hizo ni vitu ambao watu napitia, watu wa kusilimu, ilianza kitambo. So ndugu zangu Waislamu, hizi ndio breaking news bila watu nachukia Waislamu. Na kuomba jiunge na channel yangu naitwa Gaddafi YouTube TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwenyezi Mungu awasaidie wote, wa bless wote. Jazakallah khair.